Habari za polisi zaonyesha kwamba Martin Ike alikamatwa nchini Nigeria na polisi wa Interpol na kusafirishwa hadi nchini Kenya ambapo aliwasilishwa kwa maafisa husika kwa mahojiano. Taarifa iliyowasilishwa mahakamani ilisema Ike amekuwa mafichoni tangu serikali ya Kenya kutangaza kuwa ilikuwa inamsaka mlanguzi wa dawa za kulevya. Hakimu Mkuu Hadet aliagiza mshukiwa kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Port Reitz kusubiri kusikizwa kwa ombi lake la dhamana mnamo tarehe 12 mwezi Januari mwaka huu. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulipinga vikali mshukiwa kuachiliwa kwa dhamana, ukisema mshukiwa ni raia wa kigeni na huenda akatoroka nchini. Kwa upande wake, wakili wa Ike Geoffrey Were alipinga ombi la maafisa wa DCI la kumzuilia mshukiwa, akisema mteja wake hawezi kutoroka kwa sababu amekuwa gerezani Tanzania kwa muda wa miaka 5.
He has been under detention in Tanzania for the last 5 years without being extradited to Kenya for the offenses that he's taken plea.
Wakili huyo aliendelea kusema kwamba mshukiwa amekuwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Port Reitz na kushirikiana vyema na maafisa wa upelelezi.
He has been detained at the remand prison since 2018 to date, when the alleged offense before court in which he took plea before court 13 is said to have taken place in 2018.
Frederick Wambua, Undugu TV.